Anakata utepe tayari na kuanza huduma hii.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa kutuchagua sisi Ubungo na kwa leo hususan hapa Manzese sokoni kuweka kituo chenu hiki cha Heritage Water. Na mimi niwaambie tu wananchi kwamba Heritage Water ni moja ya maji bora kabisa Tanzania. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nawatumia sana hawa. Kwa hiyo natumia nani zao. Kwa hiyo tuondoe shaka, maji yao yameshapimwa na ni kampuni ya kizalendo hapa Tanzania. Vijana hawa wanajituma, wameweza kuanzisha mradi mzuri, wanaajiri watu wengi. Na haya ndio mambo ambayo serikali yetu inajaribu kuyasukuma kwamba watu wetu waweze kuzalisha. Sasa hawa wanazalisha maji, wanatunza afya za watu, wanalipa kodi ya serikali, wanaajiri watu wetu. Wapigeni makofi mengi sana. Lakini la pili, sisi wote tunajua hapa Tanzania, Dar es Salaam saizi ni joto kali sana, na maji huku mtaani ni shilingi 500, 600, 700, kweli au sio kweli? Kwa lita moja. Lakini leo mnaletewa maji kwa shilingi 200 kwa lita. Nani kama Heritage Water? Hakuna. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo tutoe wito, ni jambo jema kwa sababu afya kwa ujumla, namna ya kutunza afya, njia kubwa sana ni maji safi na salama. Kisha kuna maji safi na salama, ndio hiyo habari ya vipindupindu inapungua. Na ndio maana siku hizi Tanzania hii na Dar es Salaam kipindupindu kimepungua sana. Kweli au sio kweli? Sababu kubwa ni kwa sababu tumefanikiwa kusambaza maji maeneo mengi. Kwa hiyo wanaokuja leo hapa ni sehemu ya jitihada nzuri za kupunguza na kukabiliana na magonjwa mbalimbali ikiwepo kipindupindu. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi niwapongeze sana.
Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha hii siku ya leo tunapozindua kituo kipya cha hapa Manzese Sokoni, mtaa wa Muungano. Kwa kweli ni siku ya furaha, naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumechelewa kidogo kufungua kituo hiki kwa wananchi wa Manzese na majirani kwa sababu tulikuwa tunakamilisha taratibu zote za serikali za huduma hii ambayo kimsingi ni chakula. Taratibu hizi ni pamoja na kusubiri upimaji na matokeo ya kikemia na kibiolojia kutoka Shirika la Viwango la Taifa TBS kuhusu ubora na viwango vya maji yetu haya. Napenda sasa kujulisha kuwa Heritage Water tumepata matokeo mazuri sana na vyeti viwili vya kemia na biolojia vya ubora wa maji yetu kupitia kiwango TZS 789 cha Tanzania na kiwango EAS 12 cha Afrika Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekamilisha taratibu pia za DAWASA, TANESCO, TRA, vibali vya manispaa yetu ya Ubungo. Baada ya taratibu hizi kukamilika, naomba kutamka kuwa kuanzia leo, baada ya wewe kukata utepe ishara ya wazi ya uzinduzi, huduma hii ya maji safi na salama ya kunywa tena kwa bei nafuu itapatikana hapa kituoni mchana na usiku.
Kwa jina ninaitwa Hamisi Mgana. Upatikanaji wa maji eneo hii ulikuwa ni changamoto kwa sababu maji shilingi 500, 600, lakini sasa tunapoletewa maji ya shilingi 200 ni sawa na kuona kwamba wananchi wanatujali. Lakini hasa hasa ni pongezi kwa viongozi wa serikali na chama, wanaweza kujali mpaka kufika kwenye eneo hili kufungua mradi huu mkubwa ambao utaleta matumizi mazuri ya fedha kutoka shilingi 500 na 600 mpaka shilingi 200. Hii kuna haja pia waweze kupongezwa. Kama wangekuwa viongozi ambao wapendi maendeleo wasingeweza kufika eneo hili. Hii ni chachu na hamasa kuonyesha kwamba wanapenda maendeleo na wanahitaji kuwatakia maisha ya nafuu wakazi na wananchi wa jimbo hili la Ubungo.
Vivian natokea tawi la Nzasa. Mkurugenzi wa kampuni hii pia ni mwanachama mwenzetu kule Nzasa. Nimeongozana na mama kuja kumsapoti kwa kazi nzuri, pamoja na kwamba ni mhadhiri, ana wanafunzi wengi, lakini bado ameona umuhimu wa kufikia wananchi, kuwapa huduma ya maji kwa bei ya chini kabisa. Kwa kweli mimi sasa hivi nikitoka, kwa sababu vituo vimeshasambaa sehemu nyingi, nitakachokifanya ni kutembea na chupa yangu tu. Nikikutana na kituo cha Heritage Nitatoa shilingi 200, nitachukua maji yangu, nitaondoka, kwa sababu ile 500 niliyokuwa nanunua maji chupa moja, sasa nitanunua maji pamoja na andazi. Kwa hiyo nitakuwa nimesevu, nimeshiba kwa kutumia 500 ile ile ambayo nilikuwa natumia maji. Kwa hiyo nitie hamasa kwa wananchi wa Manzese kwamba tumerahisishiwa maisha,